Tumsikilize referee.
Sheria zangu wakati wote wa mchezo, jilinde wewe mwenyewe wakati wote wa mchezo. Kuna swali? Nawatakia mchezo mwema. Touch glove. Box!
Hivi sasa Jamal Kunoga na Ngwando, na kama unaweza kuangalia utofautisha kwa gloves zao tu. Nyekundu ni Kunoga, na hii ngumi inaonekana hamna kushikana,
Naam. Naam, bila shaka. Na
inaweza ikavunja rekodi ya Arusha hii.
inawezekana kwa sababu wote ni mabondia ambao wako technical sana.
Wapi mapema hii.
Wote ni mafundi, yani zile stadi za boxing wako nazo.
Hapo zingatieni sana, napowaambia stop stop. Box!
Na nikiangalia chini kwenye viatu naona Jamal amevaa kiatu ambacho sio cha boxing na kina soli kubwa. Pengine ni kumpa faida ya reach, kumuongezea urefu kidogo ili kupata faida dhidi ya mwenzake ambaye hawatofautiani sana kwenye upande wa vimo.
Kelele ukizisikia nyingi ujue Knuckles wako ndani. Knuckles wamekuwa akienda sehemu yoyote pale utasikia vurugu yao. Ukiona tu kuna mtu ana cheni nyingi za silver kapanda pale, ujue tayari hao ni Knuckles wapo ndani. Naam, shughuli imeanza mapema na Knuckles leo ana upinzani.
Naam.
Yaani tulichokisema ndio kita naiona kwa sababu wote naona wamefanya mazoezi.
Na Ally Ngwando siku zote, Patrick, huwa ni bondia ambaye anaanza taratibu taratibu. Ukiangalia so far kwenye hii round ameanza slow kidogo akijaribu kujibu kile ambacho Jamal anakileta kwenye meza.
Oh! What a combination. Kama atakuwa na uwezo wa kuchomoka na kumzunguka, shughuli inaweza ikawa nyepesi, lakini wepesi alionao Kunoga unanishtua. Anapiga combination, ngumi moja ipoi.
Yeah.
Hii ngumi ni tamu. Kwenye hii fight tunaona vitu vizuri sana.
Ndio.
Ni fight ambayo sioni knockout. Ila naona mchezo mzuri.
Ukiangalia vimo vyao, ukikutana nao barabarani unaweza ukasema na kupiga makonzi. Hapa ni sawa sawa umempandisha Alwata Ngoda na Yaya Shemputa. Lakini kwa mchezo ambao unauona ndani ya sekunde hizi, unaona kabisa hapa kutakuwa kuna game nzuri sana kutokana na ubora na uwezo wa mabondia wote wawili.
Naam.
Kunoga anazidi kumtafuta Ngwando. Ngwando yeye anaonekana anaitumia raundi ya kwanza kusoma tu.
Naam.
Stop!
Amekuwa akijibu zaidi.
Stop!
Yaani yeye anakuwa ni mtu wa pili
Yeah.
Box!
kujibu kile ambacho Jamal anajaribu kufanya kwenye ring.
Na ni mchezo wake huku kujibu au yeye huwa anauliza?
No, huwa mara nyingi huwa ni slow starter. Yaani anaanza taratibu kama hivi, ila kadiri fight kwenda mbele anaanza kuku break down, kukuvunja vunja taratibu taratibu na kuchukua fight. So tuone kama ataweza kufanya hilo dhidi ya Jamal Kunoga ambaye naye ni bondia mzuri na ana akili pia ya boxing. So ni vita ya akili, akili ya boxing kwenye hii fight.
Stop! Stop! Time.
Raundi ya kwanza ya mabondia imekamilika.
Amepata nafasi ya kusoma.
Sasa ndio ufundi tunaenda kuangalia. Kumbuke kwamba mapambano yameenda haraka na pengo tutamwona ulingoni muda sio mrefu.
Now, fight ya kiporo.
Fight ya kilio.
Kiporo.
Vita hiyo.
Vita kweli kweli. Ujanja ni mwingi, ufundi ni mwingi.
Naona Ngwando amebadilisha mguu. Nilizungumza pengine round hii tunaanza kuona mabadiliko. Ameanza na mguu wa kushoto. Ingawa kiasili ni southpaw. Pengine tayari kuna kitu amegundua kwa mwenzake na kuamua kurudi na mguu wa kushoto.
Haya. Kwa hiyo hapa sasa tunaona Orthodox na Southpaw baada ya kubadilisha mguu.
Yeah. Yeah.
Ataweza kukaa nao muda mrefu, utamfaidisha.
Na hilo ndo swali. Labda kocha atusaidie kwa mtu ambaye sio asili yake.
Mara nyingi kukaa huo mguu kwa muda mrefu hawezi, ila kuna kitu labda kakiona yeye kwa Jamali, labda ana uzembe wa sehemu fulani, na alichokiona yeye Jamali kwa gadi yake ya kulia kwenye sospo yake haifiki kwenye sikio, yani iko chini yake. Kwa hiyo anajua akizungusha mkono ana uwezo wa kumpata, na ndio hicho alichokiona Ngwando, udhaifu huo ndo anao Jamali.
Left yake.
Umeona kilichotokea? Yani kule
Na ameweza kubadilisha kweli. Yaani imeonekana amehesabu ngumi karibia tatu ambazo zina manufaa kwa haraka haraka.
tayari hata Jamali kashaanza kuondoka ujue kwenye njia.
Kweli
Kwa hiyo mabadiliko ya mguu tayari yameweza kutengeneza tofauti kwenye fight.
Ya, kwa sababu tayari huyu tayari kashabanwa kwenye marking yake sasa.
Yeah.
ile strong side yake imekuwa sasa dhaifu.
Na kosa ambalo naliona anafanya Jamal Kunoga, anatembea kuingia ndani, yani kuingia ndani ya mguu, kuingia ndani ya Ngwando na sio kutoka nje ili amweke ndani Ngwando.
Ya. Unaona anakotembelea Jamali sio sehemu ya kutembelea yeye Southpaw.
Yeah.
Inabidi atoke nje,
Inabidi atoke nje afu azungurukie kule.
azungukie kushoto kwa Ngwando ili anaingia ndani. Kwa hiyo naomba faida Ngwando.
Light yake kutumika.
Yeah.
Haya, shughuli ni ya moto kweli kweli. Faida kwako mtazamaji kuelewa ubadilishaji wa mguu kwa mtu anayetumia mguu wa kushoto mbele. Referee anamwambia unachocheza kile ni foul, rudi katika mchezo wako wa kawaida. Na yeye ameona faida yake iko pale pale, hajaondoka. Inakuwa vipi kama Jamali naye akibadilisha stance akaenda kule kule?
Inategemea una uharaka gani sasa. Kwa sababu Ngwando unaona hii aina anakocheza Ngwando wakati akiwa mdogo ndo alikuwa anacheza huko. Hii Southpaw kocha wao Doi ndo kocha wa Lole ujue huyo. Anajua kuwa naweza kujidefense kiasi gani nikiwa nimecheza hata huko nakocheza.
Yes, Aidan, tumekwenda katika eneo lingine na tumeangalia faida ambayo ametuambia Coach Kwame ya stance ambayo alibadilisha Ngwando.
Naam.
Yeah. Haya, tuendelee kuangalia hapa na
Ndio amerudi na mguu wa kulia.
amerudi kwake kule.
Yeah, karudi na mguu wa kulia.
Ni pambano la raundi 8 hili. Tuna raundi 3 katika 8 za pambano. Refa amekuwa makini. Oh. Bado wanatazamana sana. Ngumi. Ehe.
Combination nzuri kwa Ally Ngwando.
Oh, oh. Kuna burudani aina yake hapa.
Naam.
Ni burudani aina yake.
Ukiangalia Ally Ngwando amekuwa akitegemea macho yake zaidi.
Yeah.
Macho na head movement zake kupisha.
Kabisa.
Kupisha punch, amekuwa atumia gadi ya juu. Na pengine anaamini zaidi machale yake na uwezo wake wa kuona punch za mpinzani wake, kwa sababu kama unatumia gadi ya macho lazima uwe mwepesi kwenye kiuno kuja juu, head movement zako pamoja na hii body ya juu kwenye kunyumbulika na kupisha. Na so far amekuwa bora kwenye hilo.
Wengi walimzungumzia Snake Matumla, lakini Haji Matumla alikuwa bingwa hizi.
Kile tulichokuambia Patrick ndio kinaanza kuonekana sasa.
Sasa
Tunaona ufundi unaanza kuonekana.
kabisa ukumbi umeshamka, shamra shamra zinaendelea, na Aidan amezungumzia kiatu hiki ambacho amekivaa Ngwando. Soli yake iko juu, possibility. Anazidi kufurahisha hapa kwa jinsi anavyotoka kwenye mitego kwa head movement yake.
Tunaanza kuona burudani.
Burudani ni ya moto kweli kweli.
Naam.
Shughuli inaendelea. Oh! Piga ngumi nyingine. Ngumi ni tamu kweli kweli. Na uhakika tuliofika ukumbini hatujamisi kitu chochote.
Naam.
Kwame, nini kimechangamsha ukumbi?
Kimechangamsha aina yao wachezaji. Tunaona Ngwando kaamka sasa kuona okay, round sasa anahitaji kufanya vizuri. Umakini wake unaonesha kitu gani ambacho kinatakiwa kuonyeshwa.
Ukiangalia ilikuwa ni round ambayo muda mwingi alikuwa anamkamata Jamal eza kwenye kamba Alikuwa tokitoki ovyo. So imekuwa ni round nyingine bora kwa upande wa Ally Ngwando.
Haya. Oh, what a combination. Jamal Kunoga hakutarajia, lakini inaonyesha jinsi gani Ally Ngwando alivyo na speed, na unamwona Jamal Kunoga ngumi yake inaonekana, lakini Ngwando inatoka haraka zaidi.
Na ndio hicho tunachokisema, ujue hakuna kitu kizuri kama kuona unachofanya. Ngwando anaona anachofanya. Jamali anataka kupopoa, sometime fight ishie hapo. Kitaalamu sio sahihi kwa sababu wote wamekutana wazuri, inabidi naye atege mitego kama anavyotega Ngwando ili aendelee kuwin hiyo fight. Lakini kwa aina anavyocheza inaonekana Ngwando anazidi kuwin hiyo fight kwa sababu anatumia akili nyingi sana kuliko mpinzani wake.
Haya, shughuli ya moto, body punch combination. Kwa kweli Ngwando anajua kutumia kichwa chake vema.
Yeah, ana movements nzuri sana za sehemu yote ya juu ya mwili.
Head movement ni nzuri,
Yaani kuanzia kwenye kiuno kuja juu. Ukiongeza na kichwa.
peleka kwenye kona. Bado sielewi kwa nini Ngwando anakosa shabaha. Bado anachezeshewa kichwa, kiuno kwa staili ile ile, lakini kwa nini bado hana target?
Na ni kwa sababu pia adanganyi. Yaani amdanganyi Ngwando. Imekuwa ni rahisi kwa Ngwando kutabiri kwamba hii ngumi itakuja na kuandaa tendo la kupisha. So akianza kufend, yani kumdanganya, kufake, ana fake kama anapiga right, anaingia na left hook au ngumi nyingine yoyote. Labda anaweza kumkamata, lakini akisema apige kama hivi bila kudanganya, inakuwa ni rahisi kwa Ngwando kuona na kupisha.
Ngwando anazidi kuwini mashabiki, hata pale ambapo kuna ngumi inaingia dhidi yake bado amekuwa akionyesha kuikataa kwamba yuko katika mchezo bado.
Ya kweli.
Amerejea na mguu wake wa kushoto.
Bado anatafutana. Hii ni raundi ya 4, bado raundi 4, safari ndefu
Safari ndefu sana. Lakini naona ni safari ambayo inatumia akili nyingi sana.
Ni chess game wanasema. Matumizi ya akili ni makubwa sana.
Ya.
kabisa. Matumizi ya akili yamekuwa makubwa sana.
Mwisho wa round ya nne.
Raundi ya 4 hiyo, burudani aina yake.
Pambano hili ni pambano la round 8, super flyweight.
Sikiza mashabiki waliofika hapa kinachoendelea.
Ngwando akiwa na trunk zake za blue zikiwa na michirizi meupe pembeni.
Hizi ni highlights za raundi iliyopita. Aidan,
Katika blue corner ni Jamal
Yeah.
raundi hii inaonekana kuwafurahisha mashabiki zaidi.
Kunoga akiwa na trunk zake za rangi ya silver.
Nini kimekuwa cha ziada?
Ndani ya ukumbi huu wa Tanzanite chakula na vinywaji vinapatikana.
Ni kwa sababu idadi ya punches ambazo zimetoka
Ni pesa.
Husika ndo umepotea. Ila wakituliza akili zao vizuri na hizo watapata matokeo mazuri kwa sababu bado wote wako vizuri, miguu iko sawa, unyumbulifu japo Ngwando kazidi, lakini naona hata Jamali naye sio mbaya.
sio mbaya. Yes.
Sio mbaya.
Na naona kwenye mguu wa Jamali upande wa kulia walikuwa wanatoa plasta zile, naona imenasa kwenye mguu kule chini kwenye unyayo. Unaweza ukasema soli ya kiatu inatoka. Mwamuzi bado hajaiona na yeye bado hajamsumbua. Wamezungusha kiringi hapa. Oh! Amepata ngumi tamu kweli kweli. Ally Ngwando anapeleka tena nyingine. Kunoga sasa kunakuwa sio kunoga.
Na
Anaweza akanogesha vipi?
sema kuna kitu nimegundua kwenye hizi round ambazo Ngwando amekuwa akibadilisha mguu, mbali na kuonekana kuwa bora, kuna kitu kinapungua kwenye jabu yake. Yaani akirudi na mguu wa kushoto, jabu yake inakuwa haina, yani inakuwa hafifu.
Ya.
Inakuwa hafifu.
Kweli kabisa, uko sahihi.
Na hilo litamsumbua kwa sababu mashambulizi yake yanakuwa kama ya msimu.
Yeah. Yeah.
Anashambulia afu anasizi, baadaye anakuja kuamka.
Yeah.
Sasa hilo tatizo kama unatafuta.
Unaona kama hivi akiwa anaingia kwenye boxing zone, aingia na jab.
Ya.
Yaani anakuwa haipo comfortable kuingia na jab.
Kweli.
Naam, ni pambano hilo likimkutanisha Jamal Kunoga na Ally Ngwando. Jamal Kunoga akiwa amevaa bukta ya kijivu, Ally Ngwando bukta ya blue na nyeupe, wakiwa wanaonyeshana umwamba baada ya kutambiana na kutafutana kwa muda mrefu. Nani kuibuka mshindi? Bado kila mmoja ukumbini anajaribu kuangalia, lakini ufundi ambao unaendelea kwa mabondia hao ni burudani kweli kweli. Quickness, sharpness. Oh! Oh!
Ngwando pia aanze kuwa makini kwa counter za Jamali. Nimeona kama mara mbili kuna left imekuwa kimmisimisi.
Amekuwa anajiexpose sana
Yeah.
na mara nyingi shughuli inavyokwenda hivi, ukisikiza mashabiki unaweza ukajikuta umeachia mikono yote.
Shughuli imechacha.
Imechacha hii.
Kama ulikuja na matokeo yako unakuta matokeo yanafutika.
Haya matokeo narudi nayo nyumbani. Shughuli ni ya moto kweli kweli. Haya, kila mmoja akitumia ujanja kuweza kuhimili, na Ngwando ameonekana kuwa na confidence zaidi anavyokwenda kumpeleka Jamal kwenye kamba.
Sasa ile ndo tunachosema mwanzo. Unaona kama ukiwa kwenye kona lazima uangalie bondia yako akicheza vipi anapata mafanikio na akicheza vipi.
Yeah.
Sasa naye kula hajagundua. Ngwando akikuwa amecheza akikaa orthodox anatisha zaidi mpaka Jamali anaogopa, kwa hiyo lazima arudi, lakini anaangalia ngumi inavyokwenda.
Ngumi inavyokwenda.
Ndio maana tumekuambia Nyembela, kupitia fight hii watu wengi wataamka.
Nimeliona kabisa hilo. Sasa wanasema ngumi ringi imeanza hapa. Tutaona miguu inavyotembea, lakini pia nimeangalia kwenye highlight pale Aidan pamoja na Coach Kwame. Highlight zimeonyesha kwamba pamoja tulikuwa tunamuona Ngwando akishambulia. I mean, Ngwando nimemwona Kunoga akiwa amepata ngumi nyingi ambazo zimeland katika uso wa mwenzake.
Yeah.
Ya sahihi.
Hamna guard, anategemea kichwa bado.
Na bahati nzuri ana movement nzuri sana kwenye kupisha. Na amekuwa mjanja kwenye kuziona ngumi zikiwa zinakuja. Ingawa kocha atasaidia hapa, huwa ni dhambi kubwa sana kuitelekeza amini gadi yako.
Yeah.
Sawa, unaamini macho yako, unaamini head movement zako, lakini ni dhambi kuacha kichwa wazi.
Angalia, usikanyage miguu, kamata miguu, sawa? Box!
Hilo uko sahihi kwa sababu wanachoshindwa mabondia kukijua kuwa wao wanabidi wajilinde wao wenyewe kwanza kabla ya kulindwa na refarii.
Ndio.
Sasa na kwenye mchezo ukipoteza funguo yako tayari ushapoteza mantiki ya jambo lote ambalo unataka kulifanya. Ukitulia na jabu yako, hii mimi ndo funguo yangu, naamini unapata matokeo mazuri sana kwa sababu unakuwa uko active muda wote. Hapa Ngwando namuona kuna kitu anakosea yeye. Kuona yeye anahisi katawala mchezo kuliko mpinzani, ili tatizo nalo vile vile. Baadaye unaweza kuja kusikia matokeo yametokea tofauti, kwa sababu inawezekana unamfuata mwenzako ana score, wewe hufanyi hicho kitu.
Yeah.
Baadaye kwenye matokeo unakuja kusikia umepigwa, ndo tata unaanzaga hapo sasa.
Na matokeo haya.
Tatizo lingine hilo.
Kapiga rabbit punch, ngumi sungula, ngumi ya nyuma ya kisogo.
Usipige nyuma kisogo. Sawa.
Nyuma ya kisogo.
Aspani kiatulie tu. Mbona bado hajazidiwa?
Na raundi bado anazo kutosha. Naona Kunoga anacheza amerelax sasa naye kidogo.
Sikishaona ana madhara mpinzani.
Analegeza mwili. Hapo ndo anapopapenda hapo kwenye kamba.
Hapa kati nzuri sana.
Ni sehemu yake nzuri sana ambayo imekuwa ikimpa point.
Break! Break! Stop! Stop! Box!
Amekuwa mzuri sana akimpeleka mpinzani wake kwenye kamba.
Alafu Jamali mwenyewe yuko wazi naye.
Yeah.
Kama amekusikia vile. So yuko wazi tayari na yeye
Yaani hii fight nimeiona anaitia ugumu mwenyewe Ngwando, unajua.
kabisa.
Orthodox ilikuwa inamsaidia sana kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi.
Yeah.
Mimi hii kujiamini kwake kutikisa kiuno na kichwa kunanitia wasiwasi.
Anaweza
Sahihi, lakini ufike sehemu husika basi za mpinzani. Unafanya hivyo lakini wewe ufiki.
ukishasogea.
Hilo tatizo nalo unajua. Inawezekana wewe anapogusagusa Jamali anakugusa. Unaona balaa hilo?
Ni balaa la moto kweli kweli. Jamali akirudi akiangalia Azam TV marudio atakuwa anajiuliza mikono yake ilikuwa inaenda wapi. Shughuli bado. Jab imekubali.
Haya, naona kilo hizi ndo za majia.
Hizi ndio kilo zake. Maji angekuwa kashamaliza zamani sana ya mapambano.
Stop. Break.
Nitakupa siri baada tukirudi kwenye nani?
Box.
Nitakupa siri.
Kakutana nayo.
Stop. Stop, stop, stop. Box.
Oh.
Stop.
Nilichokiona naweza nikawa nimepatia. Kwa nini amekuwa frustrated wakati wa kengele hii? Jamal kama amekasirika.
Ngwando,
Ngwando.
yeah.
Kwa nini amekasirika?
Ni kama alikuwa ameonekana kama amemkamata hivi mpinzani wake.
Atajikuta anapigana mchumia tumbo sasa. Haya, tunamaliza hapa.
Nafikiri hii ni raundi ya 7.
Raundi ya 7.
Ya 7 hii.
Naona
Mwamuzi alijichanganya kidogo, alijua ni raundi ya 8. Ni ya 8.
nafikiri ubao waliopelekewa ni raundi ya 8 kwa sababu ubao umepita ni wa 8.
Ni raundi ya 8. Yeah. Okay.
Ya. Ngumi zinaenda spidi jamani, nyinyi vipi?
Fight imekuwa tamu mpaka
Ishafika 8.
8 hiyo. Nakumbuka mara mwisho tunahesabu raundi tunasema raundi bado 4. Hizo 4 zilizokatika.
Break. Box.
Hapa ukisikia kilio cha mtu mzima utakisikia. Unategemea ndiye sie, unategemea sie ndiye.
Oh, hatari. Na wewe mwenyewe ushasema uangalie knockdown leo.
Mimi leo nitakuwa nasikiliza tu anachosema mwamuzi. Shughuli imekwisha.
Yeah.
Jamali kama amegundua kutoka kusimama upande mmoja na anahesabu point.
Ngwando acheze sasa, muda mwingi anavizia.
Machejo. Hey, hey! Oh, yo, yo, yo. Amempata na hii inamvuruga Ngwando. Jamali anaonekana kwamba yeye amekuja kupigana, hajaja kuleta mbwembwe.
Yeah.
Ngwando ana search. Aida ninaona sasa Ngwando kachoka kubadilisha stance.
Naona amerudi na mguu wa kushoto.
Kajitia ugumu mwenyewe kwenye hiyo fight.
Yaani akicheza na mguu wa kushoto kama hivi, Jamal anapata wakati mgumu, anakuwa haipo comfortable sana. Lakini ukiangalia kuna baadhi ya round alikuwa anabadilisha mguu, ikawa inampa nafasi ya Jamal kurejea pia kwenye fight.
Stop. Stop.
Ila akistick na mguu wake wa kushoto kama hivi, unaona kuna baadhi ya vitu anafanya vinampa wakati mgumu Jamal.
Box.
Lakini ashambulii, anatumia muda mrefu kusearch.
Stop. Stop. Jamani, nimekwambia uwe mwangalifu kabali. Hata kama anainama ndio, lakini sio kabali, sawa? Cheza vizuri. Cheza vizuri. Box.
Nimekuambia hata kama anainama sio kucheza kabali.
Break. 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 Stop.
Jamali ana uzoefu, ana ujanja wa kupunguza kasi.
Box.
Kweli.
Unamuona ananyanyua mikono yake kama yeye ndo anayeshikwa, lakini jinsi anavyozuia na kifua mwenzake hawezi kusogea sehemu yoyote. Haya, bado movement inaendelea. Hapo unachoombea tu kwamba nipate moja, lakini hata ukipiga knockdown muda huu hauwezi ukashinda.
Break.
Ushachelewa tena.
Break.
Lakini unaweza ukapiga ukahesabu 6. Unaona jamaa hesabiwa 6, maisha yamekwisha. Naam, round ya
Raundi ya 7, bado raundi moja.
7 bado moja.
Kwame
Hamna. Hiyo inaisha hivyo hivyo kama inavyoisha.
knockout.
Knockout hamna. Sioni hicho kitu.
Haya.
Kwa sababu Jamali kagundua kama Ngwando anataka nini.
Yaani yeye anachoona kwamba kushawishi kwake ni kumdondosha chini.
Afu Ngwando hajagundua kama Jamali kashanijua. Hiyo hajajua, aina hii Ngwando hajagundua.
Karudi na mguu wa kulia.
Karudi akigusa tu namna gani yule anashtuka nje. Kwa hiyo kumpata ni ngumu, unaona anavyofanya.
Yeah. Anakimbia lakini guard sione kabisa kwa Ngwando. Anatafuta tumbo. Lakini kila anaposcore na Jamal naye anahakikisha anarudi mara mbili.
Stop.
Wako baadhi ya mabondia ambao walikuwa ni mamasta kwa kucheza bila gadi kama hivi.
Ukisema stop unaacha haraka jamani. Kuwa professional. Box.
Roy Jones Jr alikuwa hatumii gadi ya juu.
Yeah. Yeah.
Prince Naseem Hamed alikuwa hatumii na gadi ya juu.
Chris Eubank Senior.
Senior na hata Junior pia fight yake ya juzi na Liam Smith aliiga hicho kitu lakini ilimcost, akapigwa knockout mbaya.
Yeah.
So kuna mamasta ambao ni wazuri kwenye kucheza kwa kutumia macho kama hivi na kutegemea head movements pekee.
Usimsahau na Snake Matumla.
Naam.
Ngwando kaipoteza jabu yake. Sioni jab tena. Naona anataka kuingia ndani kwenda kupiga body punch. Mwisho siku anawaiwa yeye kabla yeye kuingia ndani.
Ngumi yake haifiki katika usahihi unaotakiwa.
Break.
Angalia.
Break. Stop. Box.
Ni vigumu kugundua Kunoga anachokifanya. Vigumu sana, lakini kama umekaa ukaanza kumwangalia, yeye anachohesabu ni dakika ziishe. Anapiga body punch nyingi Ngwando sasa.
Stop. Box.
Uondo huo kupitia Azam TV. Leo nilikuwa natamani kuona kwamba kwenye ulingo huu atokee mtu ambaye atakula ile kali ile kama aliyokula Mandonga.
Stop, stop. Stop. Nasukuma kwa nini?
Haya, analalamika, anasukuma kwa nini? Pigana ndio ngumi zenyewe hizo. Kusukumana kupo. Hii shughuli ni ndefu kweli kweli.
Stop, stop, stop.
Anatoa mgongo.
Wewe angalia kusukuma kwako, usilalie. Raundi ya mwisho hii. Box.
Refa hajataka maneno mengi. Anaambia raundi ya mwisho kusukuma kwako na wewe kuzunguka. Kila mtu ajiongeze.
Break.
Anatembea na mtaji Jamal Kunoga.
Box.
Anataka ni kuhesabu sekunde zake ziishe.
Stop.
Pambano limekwisha.
Mwisho wa pambano.
Unajua mara nyingi wanasema aliyeshinda na aliyeshindwa. Hii ndio ile ambayo anauliza nini kimetokea. Na hii ndio ngumi ambayo ilikuwa imempeleka chini, lakini refari akasema alikuwa ameteleza na kwenda pale chini.
Yeah.
Naam, Aidan, umekuwa kimya na umeangalia kwa muda mrefu.
Yeah. Yes,
Hii ngumi tunaizungumziaje?
ilikuwa fight nzuri. Fight nzuri ya kutazama ambayo iliambatana na ufundi mwingi wa seconds kwenye kona, kwa sababu tulikuwa tunaona kuna baadhi ya round mabondia wanabadilisha, wanaongeza baadhi ya vitu. Kwa tafsiri yake seconds pia walifanya kazi yao sawa sawa.
Matokeo ya bauti hii ambayo imekamilika tayari ninayo mkononi na majaji wametoa pointi zao kama ifuatavyo. Jaji namba 1, Jaji Omari Yazidu, yeye ametoa pointi 80 kwa 72. Jaji namba 2, Judge Valerio Banze, yeye ametoa pointi 74 kwa 78. Jaji namba 3, Judge George Sabuni, yeye ametoa pointi 78 kwa 74. Hivyo kufuatana na uamuzi wa majaji, mshindi kwa majaji wawili kwa mmoja ni kutokea Red Corner, Ally Ngwando.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.